بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1447, tukiwa katika darsa ya tafsiri al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tuendelee na tafsiri ya Suuratul Maaidah na tulifikia aya 48. Tujaribu insha Allah, Allah akituwezesha kusoma kuanzia aya 48 mpaka aya 50, na kama ilivyo tutaanza insha Allah taala mwanzo kuzieleza hizi aya, kisha insha Allah tutasoma neno la Imam Ibn Kathir rahimahullah taala. يقول الله سبحانه وتعالى: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق، na tumekuteremshia wewe kwa haki kitabu hiki, musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi, kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika vitabu na kuyalinda. Fahkum bainahum bima anzala Allah, basi hukumu baina yao kwa aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi' ahwaahum amma jaaka min alhaq, wala usifuate matamanio yao ukaacha haki iliyokujia. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi tumemwekea sheria yake na njia yake. Walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima ataakum, na lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angelitaka angekufanyeni nyote umma mmoja, lakini ni kujaribuni kwa aliyokupeni. Na haya tunaoeleza ni tarjama tu, na kama tunavyokariri kila wakati kuwa tarjama sio tafsiri ya Quran, sababu ukisoma maneno haya huelewi chochote. Aliyokupeni nini? Kukujaribuni kwa aliyokupeni kitu gani kinachokusudiwa hapa? Tutaeleza inshallah. Fastabiqul khairat, basi shindaneni kwa mambo ya khairi, watu washindane katika khairi. Ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo marejeo yenu nyote, na atakuja kuwaambieni yale mliyokuwa mkikhtalifiana. Nitaanza na kueleza hii aya mwanzo. Soma al-mukhtasar fi tafsir al-Quran. Qawluhu ta'ala: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، أي وأنزلنا إليك أيها الرسول Quran بالصدق الذي لا شك ولا ريب أنه من عند الله. Na tumekuteremshia ewe mtume hii Qur'ani kwa ukweli kabisa, haina shaka Kuwa ni Quran inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya moja katika Quran ukiizingatia yatosheleza kukujulisha wewe kuwa haya maneno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratul Isra Allah subhanahu wa ta'ala sema: Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Hii ni challenge Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa alipoiteremsha Quran, kuwa lau kama watakusanyika watu na majini, bila shaka hapo wanaokusudiwa si kila mtu, wale wenye fahamu wanaoelewa, wale wenye elimu kabisa katika majini na watu, wakusanywa wale wetu wenye akili kabisa, genius, ala an yatu bimithli hadha alquran, wakusanyike kwa lengo moja, walete mfano wa hii Quran. Allah asema la yatuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata baadhi ya wao wakisaidiana kwa wengine, mmoja akamsaidia mwenzake, hawawezi kuleta mfano wake. Sasa ikiwa hii aya imekaa miaka iliyokaa mpaka leo, kila anayejaribu aambulia patupu. Hii aya lau kama utaizingatia tosheleza. Hawezi mtu kutoa challenge kama hii wakati anashaka na kile alichokuwa nacho. Waarabu wakati Quran ilipokuwa yateremshwa walikuwa katika kuifahamu lugha ya Kiarabu ni magwiji. Hawahitaji kina Abu Jahal na Abu Lahab kusoma nahwu wala sarf wala balagha wala chochote kile katika fani za lugha. Arabun aqhah, ni Waarabu kindakindaki wale wa kikweli, si mfano. Walikuwa waweza kama useme mashairi, mtu akawatukana na mashairi na wao wakamrejeshea na mashairi. Walikuwa Waarabu wa kikweli wakienzi lugha yao. Na wallahi lau kama utaketi chini usome kwa mfano mashairi yaliyoandikwa wakati wa jahilia, utajua hii lugha ni tajiri sana. Wallahi alazim, watu bana walikuwa na kuwa katika lugha ya Kiarabu ajabu. Na hawa ndio walikuwa challenge na hii aya, na hawakuleta mfano wake. Wamekubali wazi wazi kuwa sisi hatuwezi kuleta mfano wa hii Quran kabisa. Takuja leo wewe mwenye Kiarabu cha kompyuta, aongojea kompyuta ndio muonyeshe error, kakosea pale, angojea abo 5 zile correction, mpaka ukae miaka uanze kusoma fani moja moja ya lugha hiyo. Nahwu, nenda madrasa kuuliza watoto wangapi waifahamu. Waweza kupewa mwalimu akapewa hilo somo asomeshe, wala si gumu wala sio ngumu, lakini apewa mwalimu asomeshe, wale watoto waona kizunguzungu, hawajui kusomeshwa Kichina ama Kiarabu, kwa ule uslubu mgumu wanaotumia baadhi ya walimu mpaka watu wakawa hawaelewi. Sasa uliza wanafunzi wangapi wameelewa somo hili hawa. Sasa hawa leo waweza kuleta mfano wake Quran? Bila shaka wawezi. Kwa hii Quran haina shaka kuwa ni haki inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena musaddiqan lima sabaqahu min alkutub almunazzala, ni yenye kusadikisha vile vilivyotangulia katika vitabu vilivyoteremshwa. Sababu vile vitabu vilivyotangulia huko nyuma vimeizungumzia Quran kuwa itateremshwa kwa mtume wa mwisho. Kwa hiyo kule kuteremka kwa Qurani ni kusadikisha yale maneno yaliyotajwa huko nyuma katika vitabu vilivyopita, kuwa maneno yake ni ya kweli. Kitabu hiki kimeteremshwa kama vile ilivyozungumzwa katika vitabu vilivyopita.
Wa muhaiminan alayhi ay wa mu'tamanan alayha, tutaeleza hapa insha Allah taala. Mu'taman ay shahidan li sihhati alkutub almutaqaddima. Quran ni yenye kushuhudilia ukweli na usahihi wa vitabu vilivyopita walivyoteremshiwa mitume wengine. Wa muqarriran lima fiha mimma lam yunsakh, na Quran ni yenye kukiri na kubainisha vile vilivyomo katika vitabu vilivyopita ambavyo havikufutwa, pia Quran ikakiri hivyo. Tena wanasikhan lima khalafaha, na ni yenye kufuta ile sheria ambayo ya khalifu sheria iliyopewa Mtume Muhammad sallam yafutwa. Wahafidhan lima fiha min usuli shara'i, na hii Quran ni yenye kuhifadhi ile misingi ya kisheria iliyo katika vitabu vile vilivyopita. Ndiyo maana ya muhaiminan alayhi, ni kisimamizi cha vitabu vyote vilivyopita hii Quran. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fahkum bainahum bima anzala Allah, ay fahkum baina an-nas bima anzala Allah alayka fihi, basi uhukumu baina ya watu kwa kile ambacho Allah amekuteremshia ndani ya hiki kitabu. Wala tattabi' ahwaahum amma ja'aka min alhaq, ay la tattabi' ahwaahum allati akhadhu biha tarikan ma anzala au ma unzila alayk au ma anzala alayka min alhaq alladhi la shakka fihi, usichukue matamanio yao hao Mayahudi, watu waovu sana. Tutaona hapa katika tafsiri Ibn Kathir ameeleza riwaya, walikusanyika wanaovyuoni wa Kiyahudi Madina, wakaambizana kuwa twende kwa Muhammad, kuna jambo lao wao walitaka, ili tumfitini, tudhihirishe kwa watu kuwa yeye ni muongo. Wakajaribu, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, sisi tukisema leo Mayahudi wote watasilimu, hakuna hata mmoja atakayebakia, twasikilizwa na Mayahudi waja kwako kuhukumiana na wewe hukumu baina yao. Sasa tulikuwa tuomba, kuna jambo fulani sisi twataka useme hukumu yake ni hivi, yani kinyume na haki. Ukikubali tutasilimu na walioko nyuma yetu wote watasilimu. Fa aba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akakataa, siwezi kubali. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala tattabi' ahwaahum amma ja'aka min alhaq, usifuate matamanio yao hao waliowafuata wao, ukawacha kile ulichoteremshiwa wewe katika haki na Mola wako. Na hapa tupata faida, pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kufuata matamanio yao, lakini hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala fanya nini? Amtahadharisha na kumkataza. Sasa mimi nashindwa na kitu kimoja. Leo ukizungumzia jambo fulani ukasema tutahadharisha kutokamana na kitu fulani, mbona kuna baadhi ya watu waona bwana wao fikiria sisi ni kadha, ndio maana wasema hivyo. Mbona kuna watu wajishukushuku? Kama kwa mfano ukizungumza kuhusu shirki na tauhid, tuseme ukaanza khutba ya Jumaa ukazungumza kuhusu tauhid, khutba ya pili ukazungumza kuhusu tauhid, ya tatu ukazungumza kuhusu ushirikina, ya nne wewe fuliza kama miezi miwili hivi zungumza tauhid na shirki. Kuna watu watakuja kufuata kwambia wewe wafikiria sisi washirikina nini? Sasa ikiwa mitume ambao wako mbali kabisa na taksir kama hizi na Allah watahadharisha, mimi na wewe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mbali kabisa na kufuata matamanio ya mtu yoyote yule. Na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala tattabi' ahwaahum amma ja'aka min alhaq.
Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, ay waqad ja'alna likulli ummatin shari'atan min al-ahkam al-amaliyya wa tariqatan wadiha yahtaduna biha. Na kila umma wale waliopita tuliwawekea sheria, ile sheria wao wataifuata katika mambo yao wanayotekeleza, kama katika miamala yao, mambo ya biashara, mambo ya nini. Kuna sheria ambazo zilikuwepo wakati ule, halali na haramu. Kwa mfano Mayahudi kuna vitu vingi sana wameharamishiwa kwa sababu ya uovu wao, na Allah subhanahu wa ta'ala hilo akalitaja, wa min alghanami walibili harramna alayhim shuhumahuma wama hamalat dhuhuruhuma aw alhawaya aw ma ikhtalata bi'azm. Allah sema dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun. Mayahudi bwana walinyimwa vitu vizuri vizuri, na miongoni mwa vile walivyonyimwa hawaruhusiwi kula mafuta ya mnyama. Mpaka leo Mayahudi wapata tabu sana, maki ile nyama mpaka aichune yale mafuta yatoe, ibakie ile nyekundu tu ndo ale. Ana kazi. Kuna faida nimeisikia kama wiki hivi, jamaa ameikata Sheikh Abdul Razzaq, nzuri sana, aeleza kuwa mafuta ya wanyama yana faida kubwa sana katika mwili wa mwanadamu, kama vile ile samli safi ile ile tabii yani kutoka kwa yule mnyama, mafuta ya kondoo, mafuta ya mbuzi, ya ng'ombe yana faida sana. Lakini kukaenezwa diaya kuwa haya yana madhara sana, watu wakapelekwa katika kununua nini? Kununua cooking fat ile na cooking oil kwenye masupermarket, ikawapelekea kubeba maradhi mengi sana huko. Shekhe hapa akasema kitu muhimu sana, akasema mimi sina shaka kuwa waliofanya diaya hii ni Mayahudi, kwa sababu wao wameharamishiwa kula mafuta ya hawa wanyama. Wakawa sasa waeneza kuwa hawa wanyama ukila mafuta yake wapata nini? Maradhi. Kumbe sivyo bana. Wakatunyima samli safi. Kuna watu mpaka leo hapa ati akiona chapati imepikwa na samli safi, yenyewe chapati yenyewe na madhara, kimepikwa na samli safi pia ati azibapua. Mkosa kazi wewe bana. Wazee walikuwa ile samli safi wakiichanganya na tende haswa. Ushajaribu hiyo? Chukua tende ile, mwaga samli safi juu yake, ikoroge kisha kula, utasikia ladha nyingine kabisa. Sasa kuna watu samli safi, samli si nzuri, nataka nini? Elianto. Hakuna Elianto hiyo. Ukitoka sikia sijui mshipa gani nziba, mara tukuona utembea ubavu ubavu, una nini? Naambiwa na kolesteroli inkujaje? Maradhi twajitafutia wenyewe kwa kula vitu ambavyo hata hatujui vyatoka wapi. Wajua sausage yatengenezwa vipi mama? Nenda kaulize ile sausage yatengenezwa vipi? Nasema yatengenezwa vipi? Nini na nini? Na mfupa ya kuku wa grade. Yani kufupi, wale watu wa kuuza nyama walivokaa wakawa wachonga ile mifupa zile nyama zile nini, yabakia haina kazi. Wakafikiria wafanye nini? Mifupa ya kuku. Wewe sikia ununua kuku boneless, kuna kuku gani ambaye hana mfupa? Lakini huwa ile nyama yashambuliwa, sio? Yatolewa ile mfupa. Sasa ile mifupa ipelekewe wapi? Mifupa kwambia sasa waichukua waisaga, ndio ile sausage sio ni rangi nyekundu. Ile nyekundu pia utiwa nyama kidogo, sio? Yaongezwa hivi, kisha yatiwa na rangi kidogo nyekundu nyekundu, ionyeshe ile nyama na ntamu. We wala kumbe ujua wala mfupa kuku wala sijui usima ndani wala nini, na watoto wapenda kweli na ntamu. Nakwambia kweli, mimi sijui kwani siipendi mimi. Kutoka mtoto siipendi ile kitu, sijui kwa nini. Naona kama imeketi kama ninio, kama mtu aweka choo chake pale kisha wewe enda kula. Makilivyokaa nkai basi takazast minnu.
Sasa mfano wa kitu kama hiki nawaambieni, yani mtu yuwala vitu ambavyo vina madhara kiukweli, yani na wengine wala yastasighunahu, hasa watoto ka chips na sausage afurahi, yalla endeleeni bwana, si wakatazi bwana, si haramu, hakuna kitu cha haramu chatiwa. Kama ni sima ni unga halali, mfupa halali, nini we kula tu, na kuna rangi nyekundu kidogo yawekwa pale ndani ili uione mfanana na nyama. Alafu kuna mfuko watio, sijui mfuko wa nini huo pale juu, ule mfuko pia waliwa, umeelewa? Labda ule mfuko ni mafuta pia, ama ule mfuko wa juu. Fasalu ahla dhikri, ba mimi narudi kwako. Mafuta ile mfuko ile, sio mafuta gani ile ka vile yatengenezwa vizuri afu. Ha, sawa. Hii mifano tunawapeni. Sheria yao Mayahudi wao wamewekewa wasile vile vitu. Alivyokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa alizomsifu nazo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wayuhillu lahum at-tayyibat wayuharrimu alayhim al-khaba'ith. Kwa hakuna chochote ambacho ni halali katika dini yetu isipokuwa ni katika tayyibat, vitu vizuri halalishwa, na hakuna chochote ambacho kimeharamishwa katika sheria, na si vingi hivyo vilivyoharamishwa, ni vitu vichache sana. Mpaka mtu akasema sheria ngumu, vitu vichache vimeharamishwa, sababu asli al-aslu fil ashya madha al-hill wal ibaha. Asli katika vitu hivi kula nini ni halali, isipokuwa ikija sheria ikiharamisha. Sasa wewe angalia vilivyoharamishwa, utakuta vyote vina madhara kwa mwanadamu. Kwa sisi hatukuharamishiwa vitu kwa sababu ya dhulma tuliyofanya pengine labda. Mayahudi kwa sababu ya ukaidi waliokuwa nao juu ya mitume wao na kutaka kushindana na mitume wao, Allah akawaharamishia tayyibatin uhillat lahum. Fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum, wakaharamishiwa vitu vizuri vizuri bana ambavyo havina madhara, lakini kwa dhulma waliokuwa nayo. Ama huu umma ni ummatun marhuma, ni umma Allah ameurehemu. Wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, tena wayadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Watu walikuwa na masilisili bwana katika shingo zao wakati wa jahiliya. Lau kama utakwenda kusoma ukaona namna gani watu wa jahiliya walivyokuwa wakiishi, uchukue mifano tu na wanavyoishi na wake zao, na yale madharau walikuwa wakiwafanyia na kibri na mambo magumu sana waliokuwa nayo, mpaka kufikia kuwazika watoto wao wa kike wakiwa hai, na ushirikina waliokuwa nao. Na katika ushirikina kuna mambo yafuata hizi aghlal, silisili ambazo kujifunga nazo. Ukamwona mtu yuweka nadhiri ya sijui kitu fulani lazima aitekeleze, pengine ndani ya ile nadhiri kuna madhara katika nafsi yake, lakini ataifanyia hivyo hivyo. Na mengi na mengi. Akaja mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia sheria sahali kabisa, mpaka katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala sema yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Bali katika qawaid, qaida kubwa sana, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Kukitokea uzito wote katika sheria, ule uzito wavutia wepesi. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'ida. Swali kwa kusimama, huwezi kaa, huwezi kwa kukaa, jibwage chini kwa kujinyosha. Kwa sheria yetu Allah akatuletea sahali kabisa. Hii sheria hii ukiitizama utakuta hakuna jambo lolote ndani yake ameamrishwa mwanadamu kuwa lazima alifanye na hawezi kulifanya kabisa. Ni Allah subhanahu wa ta'ala akaleta aya kutuonyesha wepesi wa dini hii na sheria hii, akatuambia la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Alaykum salam. Fattaqullaha mastata'tum. Angalia wepesi wa sheria ya Kiislamu.
Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Sisi tukapewa sheria sahali kabisa. Kisha juu yake kuna watu utawaona wakielekezwa katika Uislamu sahihi, akwambia kwa nyinyi mwafanya mambo magumu. La, wallahi mambo mepesi. Na mimi mara nyingi wapigia mfano mzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuache ndevu. Wale tunaowaambia kuwa basi bwana usinyoe ndevu, asema bwana msifanye dini ngumu. Mimi nakwambia hivi, sijaona mtu akianguka kwa sababu ndevu zake nzito. Hata siku moja muona mtu atembea barabarani kwa kichwa cha shuka chini, ndevu nzito. La, Allah amezifanya nyepesi sana. Alafu hatulipi bure. Wewe ndo enda kwa kinyozi walipa. Sasa anayefanya dini ngumu nani? Watu wa bure mwenye kulipa. Hakuna kitu kigumu katika sheria yetu kabisa. Ukisafiri wapewa nafasi ya kupunguza swala, kujumlisha zile swala, huswali sunna, faradhi ya saumu pia waruhusiwa kula mchana wa Ramadhani maadamu ni msafiri. Fikiria chochote, utakuta kuwa sheria imekuja kutufanyia wepesi kabisa. Na ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Katika sheria tutofautiana na umma uliopita. Ndio hapa mtu aulize, kwani wale Mayahudi walikuwa wakiswali vipi? Wewe watakia nini? Si ushafundishwa swala yako? Mtume wako sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, basi wataka nini zaidi? Wewe muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali vipi swali? Au walikuwa hatawadha vipi? Sheikh Husna ya akhi, khalas ile shafutwa. Tungelikuwa tumeishi wakati huo, basi tungelikuwa ni wajibu wetu kuifuata. Lakini sasa hivi Allah ametuletea sheria, imefuta zile sheria zilizopita zote. Sisi tufuate hii. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, walau shaa Allah laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima ataakum. Ay walau shaa Allah tauhid ash-shara'i lawahadaha. Lau kama angelitaka Allah kufanya sheria za mitume wote ni moja, angefanya. Sheria ya Musa ndio hiyo ya Isa, ya Isa ndio ya Muhammad sallam, ya mitume wote kwa sheria angelitaka angefanya. Nani atamzuia? Hakuna. Walakinahu ja'ala likulli ummatin shari'a, lakini Allah amejalia kwa kila umma sheria yao. Liyabluwakum fima ataakum, ay liyakhtabira aljami' fayadhhara almuti'u min al'asi, ili apate kuwaonja, kuwatahini, adhihirike yule mkweli mwenye kumtii Allah kutokamana na yule anayemuasi. Fastabiqu alkhairat, ay fasari'u ila fi'li alkhairati wa tarki almunkarat, basi nyinyi shindaneni katika kufanya mambo ya kheri na kuyawacha maovu. Na hayo ndiyo mashindano ya kisawasawa. Watu shindana mambo ya kipuzi ya kidunia. Shindaneni nyinyi katika kheri. Mwenzako akifanya kheri, pigania wewe kufanya zaidi yake. Uko safu al-awwal, ukiangalia hivyo mwana sahibi yako, njoo bwana ingia wewe. Baki huko huko. Umemshinda. Si umetangulia? Kaa huko mbele. Watu washindana katika kheri. Mwenzako amefanya jambo fulani la kheri, na wewe pia fanya. Na masahaba ndivyo walivyokuwa. Na ndio pale Umar radhiallahu anhu ardha, katika ghazwa Tabuk, walivyokuwa masahaba wakijitolea, akajitolea nusu ya mali yake. Na akawa yuwasema, lau kama kuna siku ambayo mimi nitamshinda Abubakar Siddiq, basi leo nenda kutoa nusu ya mali yangu. Akifika uliza, na Abubakar ametoa nini? Aambiwa ametoa yote, mali yake yote ameitoa. Umewaachia nani watu wako nyumbani? Taraktu lahum Allah wa rasula. Sikwambii hivi ukafanya ghera ukatoa kisha ukalia kesho, eh? Mimi nitatoa yangu yote. Wewe una imani ya Abubakar? Wewe unayo imani ya Abubakar? Hakufanya Umar, utaweza wewe? Umar al-Khattab radhiallahu anhu arda hakufanya hivyo. Kwa usitoe alafu usiku kawa hulali, shetani akakuchezea ile sadaka yako karibika yote. Awe toa kile waweza, lakini shindaneni katika kheri. Watu washindane katika kheri.
Kuwa na hirs katika kukusanya thawabu, sio waelekezwa katika khairi bwana, kuna khairi nyingi minafaa bwana, si lazima na hiyo. Wewe wajuaje kipi kitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Pengine kile ambacho wewe wakidharau kile ungelikifanya kingelikuwa ndio kitakakubaliwa ikawa sababu wewe kuingia peponi. Watu wasidharau khairi, watu washindane katika khairi. Na hapa pia yaja ndugu, wakati mwingine mzazi ana watoto wengi, kila mmoja sema fulani atafanya, fulani atafanya. Yule fulani wewe achana naye, atafanya asifanye, wewe jipiganie wewe. Wewe wafanya nini? Wewe kama mtoto wewe usiwaangalie ndugu zangu wafanya nini, wewe fanya yako wewe, usimwangalie yule shauri yake, atapambana na hali yake. Kila mmoja apambane kivyake katika kutafuta kheri na kutafuta thawabu. Fastabiqul khairat. Ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Ay ila Allahi wahdahu, ay fa ila Allahi wahdahu ruju'ukum yawm al-qiyamah, ni kwa Allah peke yake mtakaporejea siku ya kiyama. Wasayunabbi'ukum bima kuntum takhtalifuna fi, na Allah atawajuza yale mliokuwa mkikhtalifiana nayo. Allah atawaeleza hili na hili, hii ndiyo haki na hii ndiyo batil. Wasayujazikum ala ma qaddamtum min a'mal, na Allah atawalipa kwa yale mliotanguliza katika matendo. Hii ni aya ya kwanza. Ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa anihkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Afa hukma al-jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Wa anihkum bainahum bima anzala Allah, ay bima anzala Allah ilayka, na uhukumu baina yao kwa kile alichokuteremshia Allah subhanahu wa ta'ala ewe mtume. Wala tattabi' ahwaahum, ay wala tattabi' ara'ahum an-nabi'a min ittiba'i al-hawa, na wala usifuate rai zao zinazotokamana na kufuata matamanio yao. Wahdharhum an yaftinuka, ay an yudilluka an ba'd ma anzala Allahu alayka, watahadhari hao wasije wakakupoteza kutokamana na baadhi ya yale aliyokuteremshia Allah subhanahu wa ta'ala. Falan ya'lu juhdan fi sabili dhalika, hao watu hao na wanaokusudiwa hapa mwanzo ni Mayahudi, wanabidii sana, hawapunguzi juhudi zao katika kujaribu hilo la kukupoteza wewe usifuate njia hii iliyoiteremsha. Fa in a'radu an qabuli al-hukmi bima anzala Allahu ilayka, wakikengeuka wakayapuuza ile hukumu uliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wao wakaikataa, fa'lam annama yuridu Allahu an yu'aqibahum bi ba'd dhunubihim 'uqubatan dunyawiyya, basi jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuwaadhibu kwa baadhi ya madhambi yao adhabu ya dunia kabla ya akhira. Na hapa kuna faida kubwa sana. Wakati mwingine waweza kumwona mtu yuko na watu wa haki, haikubali haki na aifuata, mara ghafla umwona amegeuka, amekuwa na watu wa batili. Yale aliyokuwa akiyaunga mkono ya haki, mara amegeuka ghafla, hayataki. Sababu nini? Fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim. Wallahi ni madhambi yetu ndiyo sababu ya ile hali tuliyokuwa nayo. Na wewe ukimuona mtu ambaye alikuwa na wewe ni sahibi yako, yuko katika haki, mara ghafla amegeuka, katika nasaha kubwa mpe arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aombe istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala rahim, Allah subhanahu wa ta'ala hakim, Allah ni mwingi wa rehma na ana hikma, na Allah ni mwadilifu kuliko kumpindisha mtu tu hivi hivi.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, ni wao wenyewe ndio sababu ya kupinda, na Allah akazipindisha nyoyo zao. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra, ile haki ikikujia mwanzo ukaikataa, basi Allah huzipendua pendua nyoyo zao watu hao na macho, wakawa hawaioni ile haki. Sababu ni wao wenyewe walipojiliwa na haki waliikataa. Sasa mimi nashangaa waweza kumwona mtu subhanallah alikuwa katika sunna, mara ghafla amerejea nyuma, mara ghafla amekuwa na watu wa batil, wale wale aliokuwa akionyesha vidole, sasa amekuwa katika wao. Na mbaya zaidi sasa awe khurafi haswa, yani katika vitu ambavyo obvious, mtu ambaye hata hakusoma akiona hapa mmeona video moja ya mmoja khurafi wa Sudan, sio Sudan nafikiri kule, huyo jamaa zile tasbiha alizovaa shingoni sijui kama zafika 100, maki amejaa hivi mitasbihi hivi, atembea mzee, imejaa, na ile mitasbihi yenyewe ile ni kama imetengenezwa na vibao vibao, imeketi ni mganga huyu. Sasa upate mtu amwangalia huyu mtu kisha muita wali, wali wa vipi huyu kavaa shanga shingoni hapa? Yani ukimwangalia sasa huyu jamaa ana akili timamu kweli? Hebu wewe vipi mtu atakubali shekhe wake amekaa mbele hivi kisha amwambia wewe wajua kuna wali yetu Ahmad al-Badawi, huyo wali alipofariki walivyokuja muridi wake kumuosha, hii clip mshaiona na hakika mshaiona, wale muridi walivyokuja kumuosha akamwambia we subiri, maiti huyo. Akasimama akaenda akaoga, kisha akarudi sema afungeni sanda sasa. Ha? Hakufanya hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Wali gani atakuja kuwa mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuyafanya. Lakini kuna watu wamekaa chini wakisikia visa kama hivyo, subhanallah, mawali bana wana mambo. Mawali hadith hak sungura. Wewe watolewa visa vya sungura, wewe kaka sungura, sijui kobe, yani visa vya kijinga. Watu wazima wamekaa waelezewa mambo haya, alafu mtu yuacha sunna kisha yuwa khurafi, wewe utakuwaje khurafi? Da, alhamdulillah, Allahumma thabbitna ya Rabb, Allahumma thabbitna ya Rabb. Kuna mambo mengine manake sijui, lakini kama kuna kitu mimi naona kiko wazi kabisa ule ubatili wake, basi ni ukhurafi na ushia, uko wazi kabisa. Lakini kwa yule anayetaka haki, ama kwa mshabiki, shabiki wewe utaelekea huko huko, nuwallihi ma tawalla, huko ulikoelekea utaelekezwa huko huko, sababu hutaki kuyafuata ya sawa. Tukufanye nini sasa? Sasa ndiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in tawallaw, wakakengeuka wakaiwacha hiyo haki uliokuja nayo, fa'lam, basi jua, annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'dhi dhunubihim, ni dhambi zao ndio zinawafanya wawe hivyo wao. Mimi mmewafanyia wawe hivyo kwa sababu ya dhambi zao wenyewe, na Allah ni mwadilifu subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja ataadhibiwa kwa dhambi. Fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja apatilizwa kwa dhambi yake. Na hapa ndio tunaona umuhimu wa kukithirisha istighfar na tauba na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sababu kubwa ya matatizo yanayompata mwanadamu katika maisha yake ya dunia na kesho akhira ni kukhalifu amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa inna kathiran minan nasi lafasiqun, ay wa inna kathiran minan nas lakharijuna an ta'ati Allah, wengi katika watu ni wenye kutoka nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wengi sana. Sasa tuwaambieni nyinyi huwa makhurafi wao, makhurafi bwana, watu ajabu sana. Wajua nyinyi ati makhurafi waamini watu wa sunna waogopa. Waamini wao katika nyoyo zao kuwa watu wa sunna wawaogopa. Labda muogopewe na mahizbi, Lakini salafi ni another species, si wale, ni viumbe wengine, ni viumbe wengine wasoma kila kitu. Wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Ile siku yako ya kuondoka itafika, itafika tu, utaondoka, utaondoka tu. Siku yako hata sindano kibwa huyo anaanguka, anshtuka, anakufa. Ni hivyo hivyo. Waweza kuwa uko msikitini waswali basi ukapata husnul khatima hapo ghafla mzima na afya yako. Ndio wale ankufa na nini? Ankufa na siku zake kwisha. Zinkwisha, amekwenda. Sasa makhurafi mara nyingi wakifanyiwa raddi utawasikia wasema hao watakao maarufu, basi utafikiri yule shekhe wake maarufu. Unaona? Kumbe mjomba mmoja tu wa biriani za maulidi tumo. Tuwajua tu si mitaani hapa, tunaishi na wao hapa majengo. Tuwajua sisi. Wengi tutawajua. Leo wamekuwa makhalifa wakina Kadiria, sijui kina nani, watu wa kukohoa. Situwaona huko. Haya wasema wewe watakao maarufu. Aha. Sasa alafu huyo huyo mbona hawavuti video kama kweli? Kama watakao maarufu si wangevuta hizo video ili uonekane, wajulikane kila mahali. Sasa hatuwaelewi, mara wageuka wazungumza hivi, mara wageuka wazungumza vile, mara wazungumza hivi. Makhurafi hao. Na waamini wao waamini katika nyoyo zao kwa hawa jamaa bwana. Kwa vile tuko wengi. Sasa mmoja asema msisikie kelele zao hawa. Wale waliokaa chini yao watu wanane tu sijui saba. Umeelewa? Yaani leo imekuwa ni hoja kuwa mtu yuko kwenye haki kwa sababu ana watu wengi. Lakini tukisoma hapa tusoma wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Lakini kumbe wengi katika watu ni mafasiq, wametoka nje ya taa. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kwa hivyo wingi si dalili. Lau kama ingelikuwa wale wingi wako katika haki basi neema hiyo, alhamdulillah, neema kubwa. Lakini ikiwa wingi katika batil si hoja, kwa sababu mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wangapi walifuatwa na wafuasi wachache, wama amana ma'ahu illa qalil, watu wachache sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala hajawazungumza wingi wa watu katika kitabu chake isipokuwa kwa kuwasimanga. Sababu mara nyingi sheria ya Allah yaja kwa kinyume nafsi ya mwanadamu inavyotaka. Huffatil janna bil makarihi, pepo imezungushiwa mambo ambayo nafsi yachukia. Wa huffatin nar bishahawat, na moto ukazungushwa na mambo ambayo nafsi yavutiwa, shahwa. Na ndio maana wengi katika watu hawaikubali haki, wamebaki katika ile batil walikuwa nayo. Ingawa tusema asli ya mwanadamu, tabia yeye alivyoumbwa na Allah, lau kama atarudi katika asli yake basi ataipenda ile haki, sababu asli ya mwanadamu ni hiyo. Na ndio maana ukaona wale walioikubali haki na kushikamana nayo wako tayari kufa kwa ajili yake. Na ndiyo sura mnayoiona ya masahaba, namna walivyojitolea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nitawapeni mfano. Kuna visa waweza kusoma katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi ukashangaa. Nyote labda kama mshasikia kisa cha yule bedui aliyesilimu akafanya hijra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya vita vya Khaibar, yule bwana alikuwa akiwachungia ngamia zao masahaba. Bedui kazi yake. Vita vya Khaibar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata ngawira, akaanza kuwagawanyia masahaba. Kisha akamwekea nasibu yake yule bedui, akasema akija yule bwana, maana achunga ngamia, akija hii amana yake mpeni. Yule bwana akaja. Akifika pale, wale masahaba waliochiwa amana yake wakamwambia hii hapa ni yako. Akauliza ma hadha, hii nini mwanipa? Akaambiwa qasama laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiki kigawanyo Mtume sana mankuwekea wewe.
Akachukua kile alichowekewa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ma hadha, hii nini hii wanipa? Amwambia hii ni ngawira iliyopatikana katika vita fulani na hii nasibu yako. Qala ma ala hadha tabatuka, mimi sikukufuata kwa ajili ya hii, tafuta mtu mwingine umpe ya Rasulullah, wallahi sikukufuata kwa ajili ya hii. Watu wao utawapata wapi leo? Mchezo. Fuata kwa ajili ya hii, mbona kidogo? Wacha sikukufuata kwa ajili ya hii, mbona kidogo? Maana hii haitonitosha hii. Ma ala hadha ittaba'tuk, inma ittaba'tuka liuqatila fi sabilillah fa urma bisahmi fayadkhulu min huna wa yakhruj min huna. Amwambia Mtume sallallahu, mimi mmekufuata wewe ili nipigane jihad fi sabilillah, nikunusuru wewe, uje mshale unidunge kwenye shingo yangu. Wa ashara ila unuqi, akaishiria mahali, siwezi kuambia ni hapa, ameishiria mahali katika shingo yake, sema ule mshale uingie na hapa utoke na hapa. Mtume salama akamwambia in tasduqillaha yasduka, ikiwa utakuwa mkweli na Allah, na Allah atadhihirisha ukweli wako. Wakakaa muda mfupi, vikaja vita. Mtume salama akatoka na masahaba wake kwenda vitani. Fautiya bihi wa huwa mahmulun mayit, yule bedui bwana akaletwa mbele ya Mtume sallam akiwa amebebwa ashafariki. Akiangaliwa ule mshale umeingia pale pale alipoweka kidole chake na umetoka pale pale alipoishiria na kidole chake. Faqala an-nabi sallam, ahuwa hu, huyu ndiyo yule? Qalu na'am ya Rasulullah. Qala sadaqa Allah fasaddaqahu. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa mkweli na Allah huyu, na Allah akamsadikisha mbele za watu wote, watu wakajua ni mkweli. Akamkifini na kumswalia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba sema katika dua aliyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hadha abduka hajara fi sabilika wa qutila fi sabilika ana shahidun alayhi, mimi nashuhudia kuwa huyu alifanya hijra kwa ajili yako ya Allah na akauawa kwa ajili yako. Kitu gani kilichompelekea huyu mtu akawa na imani kiasi hiki, akawa yuko tayari kujitolea kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah kiasi hiki? Chunguza uangalie, kwa nini masahaba walikuwa hivi? Mbona sisi hatuwezi kuwa mfano wao? Basi hata si hivyo hivyo, basi mfano. Na haya ndio ukiyazungumza utabua vita kweli kweli. Leo kwafanywa najua kitabua kelele Mombasa, lakini wacha niwaambie leo kwafanywa mikutano mingapi ya walimu walalamika kuhusu mishahara hapa? Mara sijui wengine wajiita nani, mara sijui wengine waitwa nani, makhurafi, hizbi kusanyika, walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu, jamaa wote kusanyika mahali pamoja. Ma ala hadha tabatuka, yote watu waketi pale kuzungumza maslaha ya kidunia tu. Si kuwa wamekusanyika vichwa vya watu ambao huyu ni mwalimu wa madrasa, yule ni mwalimu, yule ni imamu wa msikiti, wakakaa chini wakafikiria vipi Waislamu tuweza kuwafikishia ilmu. Mimi nitawaambia ni kitu kimoja. Siku moja niko Saudia, nikaingia kwenye msikiti nikaona ubao, nimeupiga picha. Ngojeni niwasomee hapo umeandikwa nini. Nishakumbuka, nimeupiga picha. Inshallah niupate hapa sasa hivi. Maana nitaka niwaonyeshe mfano wetu sisi tulivyo, kisha mkae mwanze kutukana Wasuudi Wasuudi. Nataka kuonyesha mfano tu. Wapi? Taonyesha mfano. Nitawasomea vile ilivyoandikwa pale kwenye ule ubao. Maneno mazuri sana. Yani lau kama ingelikuwa walimu leo waweza kukaa chini, kisha yale mambo ambayo wanaoyazungumza yakawa mfano wa haya tunaoyaona kwa wale ndugu zetu, basi leo Uislamu ungelikuwa mbali sana. Maneno mazuri sana mmeona yameandikwa kwenye ubao. Afwana, nikayapiga picha miaswa. Ni kipindi huko nyuma, lakini nitayapata sasa hivi niwaonyeshe. Kiufupi, kumewekwa ubao pale wa kuonyesha kuwa pale mtaani pale kwenye ule msikiti tulioswali ni watu ambao wamekusanyika Wakaweka ule ubao kuwa twapiga teke illiteracy ya kusoma Quran. Yani tutahakikisha kuwa hapa mtaani hapa watu wote wawe wajua kusoma Quran isipokuwa yule ambaye yeye mwenyewe ndiyo hataki, basi hataki, tutamfanyaje sasa? Kwa hivyo wafanya nini? Wameweka walimu pale msikitini. Mtu yoyote mtaani anayetaka kusoma Quran, kuna walimu kama watano pale wamewekwa, wamekaa, kisha lile bango liko nyuma yao hivi. Lile bango limeandikwa hayo maneno kuwa hapa twapiga vita mtu kutojua kuisoma Quran, kwa hivyo njoo wewe ukae usome. Sasa wewe fikiria, walimu waweza kusanyika mahali pamoja hivi, kusanyika mahali, kisha badala ya kuzungumza maneno kama hayo, utazungumza maneno yafungamana na dunia kabisa. Sasa ikiwa hao ndio walimu na wasikilizaji waweje? Sikuipata, mkiipata inshallah nitakuja kuwasomea. Maneno mazuri sana mmeandika. Leo ndio tuko hali hiyo. Ma ala hadha tabatuka, sio tutawapata dini hao. Ma ala hadha sikukufuata mimi kwa ajili ya hili. Ikiwa ni dunia Allah subhanahu wa ta'ala amenitosheleza, lakini kuna hili letu la dini twalifuata vipi? Na tukisema hivi hatusemi basi wale walimu wakandamizwe. Manajua wale jamaa kugeuza maneno wale, mwisho wale. Hatumaanishi kuwa walimu wakandamizwe, lakini tuache tamaa. Ile tamaa ndio tuiache, tukinai. Usitarajie wewe kuwa mwalimu wa madrasa kisha ulipwe sawa sawa na engineer ama lawyer ama daktari. Wacha basi, nenda zako ukasoma engineer kule. Lakini umekuwa mwalimu wa madrasa. Ndiyo hali ilivyo ya mujtamaa tunaoishi. Kwa wewe zaidi ukiwa waegemea katika kujenga akhira yako, hutauona uzito huo. Wakati umesonga sana. Afa hukma aljahiliyati yabghun, ay ayu'riduna an hukmika talibina hukma ahli aljahiliyati min abadati alawthan alladhina yahkumuna tab'an liahwaihim. Bimaana wapuuza hukumu yako wewe kwa ajili ya kutaka hukumu ya watu wa jahiliya, waabudu wa masanamu wanaohukumu kwa matamanio ya nafsi yao. Waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, ay fala ahada ahsanu hukman min Allahi subhanahu wa ta'ala 'inda ahli al-yaqin alladhina ya'qiluna 'an Allahi ma anzala 'ala rasulihi. Na hakuna hukumu iliyo bora zaidi kama hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa watu wenye yaqini wanaoyafahamu yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake. La ahlul jahli wal ahwa alladhina la yaqbaluna illa ma yuwafiqu ahwaahum wa in kana batilan. Na hapa hawakusudii wajinga ahlul jahli na wale wanaofuata matamanio ya nafsi ambao hawakubali isipokuwa kile kinachoafikiana na nafsi zao hata ikiwa ni batil. Kuna watu waishi hivyo, hawa hawakusudiwi hapa katika hii aya. Kifupi, hizi aya zitakuwa zimeeleweka kwa mukhtasar kabla ya kuingia katika kusoma tafsiri ya Ibn Kathir, ambao biidhnillahi ta'ala nafikiri hizi aya tutakuja kuzisoma insha Allah katika kikao kitakachokuja biidhnillahi ta'ala. Kesho tuko pamoja insha Allah Masjid Umar kwa ajili ya Sharh Sunna al-Barbahari. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.